Halo Angel. Vipi hela yangu mpaka leo? Mi sielewi, nataka hela yangu. He? Yaani mi sielewi, nakufuata huko huko, mi sielewi.
I feel happy pale tomi ninapokuwa na wewe, sitaki hii safari niondoke mwenyewe, wendo takuliza wendo sinowe Indini the dark tochi tamulika mradi sipotei, kama mbala mwezi ikiangaza daily, acha mimi nawe tupendane baby.
Samahani.
Wewe acha tamaa basi. Vipi babu? Ah, hebu tuondoke.
Siku ishe bila koli.
Basi sawa shoga yangu, usiwe hivyo. Mimi nitaongea na shemeji yako usiku, kesho nitakupigia simu uje uchukue hela.
Sawa, nakupa siku hizi mbili, nataka hela yangu.
Ah, shoga yangu karibu.
Sasa naye vipi? Uko wapi?
Ah, nilitoka kwenye madeni yangu.
Sasa mtu unamdai kama ungekuwa unachelewa ungenipigia tu simu kaniambia mpenzi wangu unachelewa, sitofika kwa wakati, mimi nikaondoka kwanza.
Samahani mpenzi.
Sasa umenifundisha, nimekaa sana hapa nakusubiria wewe tu.
Basi nisamehe.
Isijirudie tena.
Sawa.
Napenda. Niambie issue zingine zinasemaje?
Safi. Sijui.
Ah, mimi kuna jambo moja ambalo nataka niongee na wewe mpenzi wangu ambalo haliko sawa.
Niambie.
Kiukweli mambo yangu sasa hivi hayaendi. Na hii inatokana kwa sababu hali yangu ya uchumi sasa hivi imeyumba. Sasa nilihitaji mpenzi wangu, kama una shilingi 100,000 nilikuwa naomba unikopeshe, then mimi mambo yangu yakikaa sawa nitakurejeshea.
Kwa 100,000 kwa sasa sina. Ila sijui wiki ijayo. Nipe wiki mbili nikupe. Wiki mbili mbali.
Yeah. Wiki mbili ni mbali. Kwa sababu hii issue mbona mpaka nakwambia leo nikupe hela nilikuwa nataka nimalize leo. Sasa wiki mbili.
Tatizo kuna watu kuna kwenye mambo yangu bado watu hawajanipa hela zangu.
Okay, sio mbaya. Kwa hiyo wiki mbili unaweza kunipatia pesa. Basi sawa, mimi nifanye kitu kimoja, labda niende kwa mtu anikope, then wewe utakaponipa nitairejesha kule.
Sawa, usijali.
Sawa.
Sasa unafanya nini usiku wote unakaa unang'ang'a macho haya? Ukiulizwa unafanya nini utajibu nini?
Ndugu yangu, kuna kitu kinanichanganya sana. Yaani mpaka nakosa hata usingizi. Nimeforce kulala sana nimeshindwa.
Ni kitu gani kinachokukosesha amani mpaka unashindwa kuacha kulala? Yaani Mungu ameweka usiku kwa ajili yetu tupumzike. Lakini ndugu yangu bado still yani unataka kabisa kukosa usingizi. Haya, shida nini?
Hivi nakumbuka ndugu yangu kuna siku tulikuwa tunatembea mimi na yeye barabarani. Kuna mwanamke fulani nilipiga naye kikumbo. Simu yangu ilipodondoka katika kuokota ile simu yangu. Na yeye aliinama kuokota ile simu yangu. Sasa wakati anainuka nilipomtazama macho yake kuna kitu kama nilikuwa naona hivi. Sasa hicho kitu kinanichanganya mpaka sasa hivi ndugu yangu. Yaani kila kufikiria sina amani kabisa.
Yaani mimi kuna basi unachanganyikiwa, ngafi unachanganyikiwa na kitu cha maana kabisa ndugu yangu. Ndugu yangu. Yaani wewe huyo mwanamke unamchanganya kile. Sikia nakwambia hivi. Huyo mwanamke kwa taarifa yako nimemkuta akiwa na mwanaume wake.
Ha?
Tena wako serious kweli kabisa, yani serious, yani wako serious kweli kabisa. Sasa wewe nakuona unataka kujichanganya. Maisha yenyewe tu haya ni ya watu uliokuwa nayo.
Hebu ngoja kwanza. Kwanza sijakuelewa kwanza. Hebu rudie tena. Mwanamke yupo unamsemea?
Huyo huyo, na ndio maana nilimkaidi, nimemuona kwa macho yangu mawili yenye usingizi, hayaongopi. Niko timamu, niko vizuri. Nimemuona akiwa na mwanaume wake. Sasa wewe endelea. Tena yuko serious, nilikuwa namuona anavyoniangalia kabisa, unasemaje? Unasemaje? Wewe. Kwa sasa hapa ndugu yangu, hebu achana naye. Kuwa makini na maisha yako. Mwanamke wa mtu. Kuja utolewe meno hayo, mimi nikuache. Kaka unawaza, mimi kafikiri unawaza vitu vya maana basi, yani vya maana. Mimi ndugu yangu unakaa unamwaza kweli mwanamke. Mwanamke. Unalala chini unamwaza mwanamke. Sasa ukiwa unawaza hapo usinipigie makelele. Waza vitu vyako.
Oya, oya.
Ukaa hapo unafikiri na watu unawaza vitu vya maana. Kumbe unawaza mwanamke.